Laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi Waislamu mmepata bahati sana, amekujieni mtume binadamu mwenzenu, munaifahamu nasabu yake, wazee wake, alipozaliwa. Min anfusikum, ni mtu kama nyie, aliyoyafanya na nyie mnayaweza pia. Azizun alaihi ma anittum, mtume wenu huyu yale mambo yote yanayokupeni shida kwake yeye anakuwa ni mzigo, anasumbuka yeye zaidi kwa shida anazoziona kwa watu wake anaowaongoza, tofauti na wale ambao na wafe njaa watu wote, lakini mimi nitajirike. Mtume yeye hakuwa hivyo, anajifananisha na maisha ya watu wa chini, wale wenye kushinda na njaa, na yeye yuko katika hali kama hiyo. Azizun alaihi ma anittum, kwake yeye jambo linalokupeni usumbufu linakuwa ni mzigo, hapati raha mpaka atatue shida zilizopo kwa watu wake anaowaongoza. Harisun alaikum, halafu mtume wenu ana bidii ya kukutakieni mafanikio na uongofu kuliko mnavyojipenda wenyewe, anakupendeni yeye. Bilmuminina raufur rahim, halafu mtume wenu nyinyi Waislamu kwa waumini ni raufur rahim. Haya ni majina mawili miongoni mwa majina anayojiita Allah. Arraufu ni katika asmaillahi lhusna, Arrahimu ni katika asmaillahi lhusna. Kaitwa mtume majina ambayo anajiita Allah. Siku alipopatwa na mashaka kule Taif, wakamjia wale malaika wakamwambia, tumeambiwa tukuhiarishe, sisi tuna dhamana kadha kadha kadha, lakini tumeambiwa tusichukue hatua mpaka tupate kauli yako. Ukisaini nini tufanye? Tunafanya sasa hivi. Mtume akaambia hapana, msifanye chochote. Halafu akamwambia Allahumma hdi qaumi, Mwenyezi Mungu waongoze hawa watu, fa innahum la ya'lamun, hawajui wanalolifanya. Basi Jibrili alisema sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahima, wallahi kapatia, kasema kweli yule aliyekuita wewe ni raufu rahim. Ingelikuwa vituko vile kafanyiwa mtu wa kawaida kama mie na wewe, wala usingesubiri kuambiwa. Wamekuja tu wenye dhamana zao, naambia tena mnangoja nini? Fasta, harakisheni, malizeni kila kitu. Lakini yeye kakaa kafikiria mbali, kaona hivi na hivi, akasema hapana, wasiadhibiwe, nategemea kupata kutoka kwenye migongo yao kizazi kitakachosaidia hii kazi yangu. Kwa hiyo akapasisha Jibril, aliyekuita wewe Raufu Rahim, kapatia. Raufun ni mpole, anajali, zinamuuma shida za watu wengine. Rahimun, halafu ni mpole wa tabia. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, la awahun halimun kathiru taawuh, ni mwenye kurejea sana kwa Mola wake,